Vodacom, kazi ni kwako.
Hesabu ya amplifier kwenye radio yako. Ukitaka kujua au ukiniuliza ni Mtanzania gani ambaye amepata retweets nyingi sana kwenye mtandao wa kijamii wa Twitter leo, nitakwambia ni mbunge wa Kigoma mjini kupitia ACT Wazalendo, Zitto Kabwe. Zitto Kabwe alinukuu kauli ya Freeman Mbowe, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambaye aliandikwa na gazeti la Mwananchi, na alinukuliwa akisema, kushirikiana na Zitto si jambo la ajabu kama ambavyo umeona tukifanya. Yapo majeraha mengi ambayo tumeyapitia pande zote, Chadema na Zitto, ambayo huwezi kuyatibu kwa siku moja. Yapo ambayo yatapona kulingana na muda. Unaweza kumfanyia mtu kitu kibaya, lakini baadaye ukatambua kuwa umekosea. Chochote katika siasa kinawezekana. Hiyo ni kauli ambayo alinukuliwa Freeman Mbowe, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema. Sasa Zitto Kabwe leo aliandika vitu vingi kwenye page yake ya Twitter na amepata retweets nyingi sana. Alianza kwa kusema, chama chochote makini huweka tofauti binafsi pembeni kwa maslahi mapana ya taifa. Chama cha ACT Wazalendo kinaamini katika umoja. Mimi nikiwa mbunge wa ACT Wazalendo natekeleza kwa vitendo maelekezo ya chama kwa kushirikiana na wabunge wenzangu wa upinzani bungeni. Nafasi ya ACT Wazalendo bungeni ni upande wa upinzani, na hivyo tutakuwa na wenzetu katika upinzani kwenye hoja zote za kitaifa. Tunaweza kupishana kwenye mkakati wa utekelezaji, hatuwezi kupishana kwenye maslahi ya nchi yetu ya kujenga demokrasia na kukataa udikteta. Mimi binafsi siwezi kuwa mfungwa wa magomvi yetu ya miaka ya nyuma. Nimeshasamehe walionikosea na kuomba radhi niliowakosea. Mbowe siku zote amekuwa kiongozi wangu na siwezi kubeza nafasi yake katika kujenga demokrasia nchini. Tulipishana, tulikoseana, tusameheane. Kwangu mimi huu ni wakati muhimu sana kuwa na United Front ya upinzani ndani ya bunge ili kuzuia udikteta unaonyemelea nchi yetu. Hizo ni sentensi za mbunge wa Kigoma mjini Zitto Kabwe kupitia ACT Wazalendo.